Anga la mbali muda wake atakuwa lianza ili kwa tumalizane hapo na tuanze na sajili iliyokamilika kwanza ambayo imetangazwa. Afrika Kusini kuna nini? Timu za Tanzania hizi za juu zinaonekana macho yamewatoka kweli Afrika Kusini.
Shida iliyopo mzee, na sajili unafanyia wapi? Unajua mwanzo kulikuwa kuna hii kawaida ya timu nyingi zinasajili kutokea Kongo, Yanga na Simba. Na kama Yanga nakumbuka kama kuna miaka hivi karibuni wametoboa sana kwa wachezaji wa Kikongo. Kwa hiyo baadaye naona wametazama upatikanaji wa wachezaji, lakini pia na kunyooka kwa dili, wakaona sasa hivi tuhame. Kuna muda wakaanza kuhama, wanafanya Afrika Magharibi kule na hapo Afrika ya Kati, lakini sasa hivi naona wamehamia kule. Inawezekana kutokana pia na influence ya makocha waliopo, kwa sababu makocha walioko Yanga na Simba wote wanatoka Afrika Kusini, na inawezekana hiyo ndio influence kubwa, kwa
Na hiyo ndo naona ndo sababu kubwa.
Sasa kama sasa hivi Azam FC jana wamemtangaza Henry Stanik kutoka Stellenbosch ya kule nchini Afrika Kusini.
sababu
Kitasa huyo beki ametua Azam FC. Kwa Azam nenyewe wameungana na wapenda timu za Afrika Kusini
Hivi unajua huyu alikwenda kuziba nafasi ya Ismail Toure. Ismail Toure akataondoka Stellenbosch, alikwenda timu Uarabuni.
pale Stellenbosch.
Aenda Arabuni.
Alivyoenda Uarabuni walimsajili Stanik kama ndo mrithi au kwenda kuziba nafasi ya Ismail Olivier Toure.
Akasajiliwa Stanisic. Na pale Azamu amepata mtu.
Kwa sasa hizi
Kwa mimi nilivyomuona Stanisic ni mchezaji mzuri sana.
hebu jimalize kwanza kuhusu Stanik.
Sijui kama mazingira yetu yatamfavor hasa kwa staili yake ya uchezaji. Namuona ni sample ya wale watu ambao hawapendi kugusana pia bila sababu. Yaani anapenda it's okay, tough whenever you need, lakini sio kila wakati anacheza tough ama combative. Challenge pekee ambayo nitakuwa naisubiri kwake ni kwenye aina ya viwanja ambavyo vitamsupport yeye kucheza pasi nyingi sana kama ambavyo anapenda kucheza. Mimi naheshimu sana defender ambaye anapenda kucheza pasi muda mwingi kwenye eneo tena ambalo nyinyi mna pressure, yeye yupo comfortable, utulivu wake na kila kitu, lakini sijui mazingira yetu kama yatamfavor hivyo, lakini ukiniambia kwa yeye individual, beki kweli.
bwana, unajua kwa sababu kubwa ambayo timu licha ya kwamba makocha wamekuwa na influence kwenye hizi sajili za sasa hivi za wachezaji, maana labda wengi wanatoka Afrika Kusini. Kongo bwana hawajanyoka nyoka sana kwenye dili za wachezaji. Trust me, yuko mchezaji mkubwa hapa nikitaja mtafumba mpaka macho. Anacheza timu kubwa hapa Kariakoo. Yuko kwa mkopo.
Yupo bado? Bado yupo?
Yupo mpaka kesho yupo, lakini yuko kwa mkopo.
Ana muda gani?
Sasa miaka kama mitatu labda hivi.
Yule muomba Mungu yule.
Bado ni mikopo tu mpaka leo.
Yule muomba Mungu.
He, uwanja na Wakongo she, wale hawajanyooka kwenye dili kaka. Wale mimi mwenyewe nawaogopa wale.
Watu wa dili wale.
Wale wanaweza kukupa mchezaji. Nyinyi huku watu mnajua yuko kwa mkataba huku na timu yenu, ila kumbe timu yenu inajua kwamba mchezaji yuko hapa kwa mkopo. Wale wauni siku wakikaa vizuri wamepata dili wanafyatua, mchezaji anaondoka. Yaani wale ndio maana mimi zamani kwa najua labda wana hizi middlemen nyingi mtu wakati, lakini sasa hivi hawa jamaa wamezidi. Yaani wale wako wajanja wajanja sana. Kwa hiyo ni ajabu leo unashangaa kuna mchezaji Kariakoo pale, huwa na mwaka wa tatu anaenda, huwa unaenda miwili, huwa nne sasa.
Wanne.
Wa nne huu msimu anaenda wa nne. Unaoanza unakuwa msimu wa nne yuko Kariakoo pale, anaanza kikosi cha kwanza lakini yuko kwa mkopo.
Kwa hiyo klabu inalipa loan fee tu.
Na mchezaji huku nyinyi mnavyojua ni wa kwenu, lakini sio wa kwenu, ni wa Kongo mchezaji.
Bosi umtaje tu, kwani shida nini?
Hapana.
Mtaje tu.
Ila alafu sasa wale jamaa
Kama wao wameficha.
Ila mnakoelekea mtamtaja.
wakikupa mchezaji
Hebu tuendelee kidogo na uchambuzi. Mtamtaja.
Ila anaomba sana Mungu.
anakuwa mchezaji kweli.
Anaomba sana Mungu.
Mtu wa Mungu sana.
Mtu wa hivi sana, mtu wa hivi sana.
Ila ni kikosi cha kwanza.
Kikosi anaanza first 11.
Panga pangua.
Kwani si ndio yule ambaye alimfundisha mwenzie kuomba Mungu uwanjani?
Alafu hana tabia nani, hana tabia za Kikongo.
Alimfundisha yule ambaye ameondoka
Hana tabia za Kikongo, uvaaji wake.
Yani ana hajichubui.
Ana tabia za Kinyakyusa hivi.
Avaivai sijui ma bling bling.
Hanyoe viduku.
Anyoe viduku.
Bwana, kuna mtu anaitwa Khalid Mpimbi kamjua.
Yeye kama amemjua, yeye
Yeye kama ni yeye.
YouTube kwa ameandika.
sasa mjue, sasa hajamtaja jina.
Hata Jafari Salum naye YouTube amemjua.
Alafu unasikia Lugendo au jamaa wakikupa mchezaji anakuwa mchezaji kweli. Wakuingiza kingi wanakuingiza kingi kweli. Alafu utawavunjia mkataba, utawalipa vibaya. Wanasumbua wale.
Oh, ushasikia story tu ya Mayele kumpata?
Alafu
Baba beki. Engineer Hersi yule, mashabiki wa Yanga wamshukuru naye sometimes kumpata Mayele na Juma Shabani kidogo ilibidi mpaka vitumike vyombo.
wale jamaa, shida ya wale wachezaji wao wakiwa na tabia zao za asili, hata akipata kiu tu kwisha.
Bwana, hilo ni kuhusiana na hiyo ni kuhusiana na sajili, picha ilivyo ya mambo, kwa nini watu wanaenda sana Afrika Kusini.
Akihitaji fulusi.
Lakini kwa upande wa Azam amezungumza kwamba ni bora.
Pia South.
Kuna picha za AI zinatembea sana. Wewe ni miongoni mwa wadau wakubwa wa soka la Afrika Kusini. Kutoka kwa rafiki zako wa huko pengine na unavyozidi kufuatilia soka la Afrika Kusini, anakuja kweli Tanzania au haji kweli? Wajina wangu.
Waji na bwana, kuna chanzo kimoja South pale. Wapo kwenye mazungumzo. Sasa wana compete na timu moja ya Zimbabwe ambao mimi nikipiga tu hesabu zangu, sisi huku tuna hela kuliko wa Zimbabwe. Japo Zimbabwe kuna timu kama mbili sasa hivi, kuna madoni wameweka mizigo.
Alafu kule si kwao kule.
Zimbabwe kuna timu tajiri,
Wale Hard Rock wale.
Kuna madoni wameweka.
lakini ligi yao iko chini kuliko yetu.
Wale Hard Rock wale.
Kuna Hard Rock, alafu kuna Scotland. Kuna matajiri pale wametia
Lakini
Sasa ile Scotland si ya wenyewe?
mizigo.
Ya wa Scotland kweli.
Kuna matajiri wametia mizigo. Lakini kwa mchezaji anaye mwenye wishes za kucheza Champions League ya Afrika na kufika at least kwenye hatua za
Naona mtaka.
Quarter final.
robo, alafu ile hype na nini, kuna pia influence ya makocha waliopo na hata mzigo. Unajua hata ni kweli zile timu za madoni, lakini hata sisi huku tunalipa vizuri. Na Fadlu mwenyewe alisema Simba na Yanga zinalipa vizuri, zinaendana na, yani kuna baadhi ya wachezaji wa Orlando Pirates, wachezaji wa Kaizer Chiefs, mishahara wanaolipwa inaendana na wachezaji ambao wanalipwa Simba.
Sasa shida iliyo iliyopo na Shoni shida iliyopo kweli, kuna baadhi ya wachezaji wa Orlando Pirates wanalipwa kama na baadhi ya wachezaji wa hapa wanafanana. Kwa mfano ukimchukua hata yule Mzize, Pacome Zouzoua, wa kina
Fei.
Kina Fei.
Faisal Salum, ukimchukua mchezaji kama Mpanzu sijui yao, yes.
Jigi.
Hao wanaweza kuwa wanafanana na mishahara ya baadhi ya wachezaji walioko ligi ya Afrika Kusini, tena wachezaji wa timu kubwa. Shida inapokuja sasa, unaona hizi timu ndogo ukiacha Orlando, Kaizer, Mamelodi sijui hizo SuperSport, hivi vitimu vidogo hivi vya South vinavyocheza ligi yao bado vina mishahara mikubwa huko timu zetu ndogo hapa.
Hakuna anayelipa milioni 1.
Kwa overall ukichukua bado wale thamani ya ligi yao iko juu kwa maana ya mishahara
Hiyo iko wazi.
Sema naye wajina wako kwa umri wake sio mtu wa
kuliko timu zetu.
Yule mwaka mmoja yule.
kutaka sifa tena.
Yule anataka mzigo.
Yule sasa hivi alipofika. Yaani ukisikia mtu anakuambia bana fumillah. Hii hapa. Sasa hivi sio muda wa kutaka kuonekana tena. Kuna umri ukifika ndo ule muda ambao huhitaji kelele nyingine hiyo,
We ni hela tu.
Afu anaumia, ni injury prone yule naye.
tunahitaji
Wawe makini naye.
Kwa hiyo
Alikuwa akiumiaumia sana.
Sema sasa kwa ligi yetu unaweza kukuta nani anamaliza msimu akawa fresh.
inaweza wakasema wanataka kupata mbadala wa Dube, alafu wakampata tatizo kuliko Dube.
Nikuchekeshe, shida iliyopo kwa wachezaji wa kigeni hao. Unajua kuna muda mchezaji wa kigeni anasajiliwa alafu eti hataki kusafiri kwenda mechi za mikoani.
Oho.
Nakwambia kuna mchezaji mmoja aliwahi kuondoka Simba baadaye akaenda Yanga. Huyu mchezaji siwezi kufanya mechi za kwenda mikoani za ligi, anajivunja, hataki kwenda. Yaani akacheza hapa hapa da. Si umemuona mchezaji kama design hiyo?
Sawa bwana, itoshe kwa leo kwenye upande huo, tugeuke na kugeukia huku kwa pamoja.
Sasa tunapaa.